Kwa majina naitwa Veleliana Dastan Nemani, natokea Singida Mitundu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kufika mahali hapa, maana ni mara ya kwanza.
Karibu mama. Sawa.
Naenda kwenye ushuhuda.
Karibu.
Ushuhuda wangu wa kwanza, mume wangu alikuwa ni mlevi sana sana, ndio.
Mume wako Ndio.
Kuna siku nikafungua simu nikakuona baba. Nilivyokuona nikajiungamanisha nikasali.
Ndio.
Toka mahali hapo aliacha pombe. Baada ya mwezi mmoja akanifungulia duka.
Akakufungulia duka.
Ndio.
Oh.
Mwaka 2023 Mungu alitusaidia tukapata kiwanja mahali pengine, tulijenga nyumba hii hapa.
Sawa. Nyumba yenu sasa maendeleo yakaanza kuja.
Ndio.
Hebu onyesha kwa, hebu onyesha. Inaonekana. So msaidie kushika vizuri tuone nyumba. Kwa hiyo mkajenga nyumba.
Tulijenga nyumba 2023 hiyo hiyo tulipaua.
Oh.
Mwaka huu tumeshatengeneza madirisha yako kwa fundi.
Hongera.
Namshukuru Mungu kwa hilo, maana haikuwa rahisi kwangu sana.
Ilikuwa ngumu. Maana baba alikuwa haeleweki.
Ndio.
Oh.
Alikuwa akitoka na gari akienda kijijini, akirudi anakuletea 5,000. Baada ya wiki nzima na watoto watatu.
Anakuletea 5,000 na kuachia hapo wiki nzima.
Ndio, ndio. Ukienda barabarani unaikuta gari.
Oh.
Ushuhuda wangu wa pili,
Lakini baada ya wewe kunifuatilia na kupiga magoti kumwambia Mungu kuhusika na familia yangu, ndoa yangu, baba akakaa vizuri.
nilipiga magoti nikasema, Mungu, huyu mume umenipa wewe, naomba umbadilishe. Toka hapo baba amebadilika mpaka leo.
Amebadilika. Mpe Yesu makofi. Oh. Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, baba yangu anaitwa Dastan Nemani.
Ndio. Ndio.
Baba yangu alikuwa tajiri sana pale kijijini.
Oh.
Mungu alimsaidia, alimiliki duka kubwa, gari, pikipiki na pikipiki aina ya guta na mashine ya kusaga. Baada ya muda mchache alikuwa anaamka anajikuta yuko sebleni.
Baba mzazi akiamka kitandani chumbani anajikuta yuko
Ndiyo, kwenye makochi sebleni. Tukawa tunashangaa nini hiki? Unalala, kesho yake unakuta damu imemwaga dukani. Tunaingia na mama na dada yangu tunafuta. Ni kipindi kigumu tumepita. Baada ya muda mashineni ukienda kusaga unga, alikuwa kuna msagaji anasaga, anatoa unga mweusi. Baba akasema hivi, labda huyu ni mharibifu kwa vile sio mali yake. Akanichukua mimi na mdogo wangu wa kiume, tulikuwa tunasaga unga unatoka vile vile.
Mweusi na wakati umeweka mahindi meupe.
Ndiyo, ndiyo.
Oh.
Basi baba anapata gharama ya kulipa yale mahindi. Vile vitu havikukaa wapendwa. Baba yangu alirudi kuchimba choo ndo apate kutulisha.
Kwa hiyo akashushwa akawa maskini mpaka anaenda kufanya vibarua vya kuchimba choo ili watoto muweze kuishi.
Ndiyo. Hawakuona imetosha, walimpeleka shamba. Nyumba yake imekuwa mbaya, ameikimbia, amerudi shambani. Kule shambani ni analewa pombe, ni hatari.
Amekata tamaa, hajui afanye nini.
Anaamka saa 11 au saa 12 anaenda kutafuta pombe wapi ipo.
Unasikia hivi vitu,
Anaenda kule, akishafika yule mama anayeuza pombe kwanza anamtukana na wale viwale wengine, lakini baba yangu anatamani tu apewe pombe. Akishapewa pombe kidogo anapotea nyumbani, anaenda mapolini.
anaharibikiwa.
Kule polini anaenda kulala machakani, kuna wadudu wakali, kuna nyoka.
Ukishaharibiwa ufahamu, hata ukipewa kikombe kimoja cha pombe hivi namna una kichwa kinavuka. Kwa hiyo anakaa porini mpaka hiyo kitu ishe ndio aje atokee.
Hakumbuki kurudi nyumbani. Mama yupo anatupigia simu mida ya saa 5 usiku mpaka saa 6. Anatuambia baba yenu mpaka sasa nyumbani hayupo. Tunamwambia baba, mama jitahidi kumtafuta. Anamtafuta, anaenda mahali anamkuta yuko kwenye mapoli. Amelewa, ajitambui. Tunamwambia mama, watafute wadogo zetu wakusaidie kumbeba. Wanambeba, wanamkokota mpaka nyumbani. Akishafika pale akivumbuka tu anaamka anaenda kutafuta pombe. Amekata tamaa ya kuendelea tena.
Sasa ikawaje mama? Twende.
Baada ya hii semina ilivyotangazwa, nikaenda kwa dada yangu nikamwambia, dada, kuna semina mahali, maana wote wamevunjishwa moyo, mimi tu Mungu ndo aliniinua ili nikuone.
Ndio.
Dada akasema kwa kweli kama familia tuchange hela ili tumpeleke baba. Basi tukawa tumechanga kila mtoto 50,000, tukawashirikisha na dada zetu baadhi wakawa wametusaidia. Tukasema hili swala tulifanye private litatusaidia.
Sawa.
Tukakusanya zile hela na tulivyowashirikisha dada zetu hawakuwa wagumu, walitoa hela. Hela zimeshapatikana, nani anampeleka? Kila mtu alikataa. Wakasema tufanye tumpeleke kwa mhudumu mwingine. Nikasema mimi kule sitaenda.
Oh.
Wakasema ataenda peke yake. Nikarudi nyumbani nikalia. Nikamwambia Mungu, naomba unipeleke Arusha. Nitafanyaje na huu mnyororo ni mrefu, ndugu zangu hawataki.
Oh.
Nafsi yangu ikaja
Maana wanaona baba alivyokata tamaa na kulewa na kupotea, saa nyingine wanaogopa sasa labda anaweza kaja kuleta shida au nini.
ndio. Ndio. Yani mtu tu wa kumtoa kule nyumbani kumleta huku, wote tukata hela ipo, lakini tunavurugwa hivi, yani asipatikane mtu wa kumleta.
Oh.
Nikarudi nyumbani nikasema, Mungu naomba unipeleke Arusha, nitafanyaje? Huu mnyororo ni mrefu. Nafsi yangu ikaja ikaniambia hivi, sema hivi, ukienda kwa dada yako yule mkubwa, yeye ndo ana mamlaka, sema hivi, dada, nimeota hivi, nimeenda Arusha nikakutana na yule askofu akaniambia, wewe umekuja kufanyaje? Mbona mgonjwa umemwacha nyumbani? Nikasema Mungu, huu si uongo. Sauti ikaniambia, nimekwambia sema hivyo. Nikalala. Kesho yake nilijidamka asubuhi sana, nikamfuata.
Ukamfuata dada mkubwa. Haya.
Nikamwambia dada, mimi nimeota nimeenda Arusha. Katika kwenda yule mchungaji akaniambia, kwa nini wewe umekuja umemwacha baba? Dada akaniambia kumbe ni kweli. Basi wote tuliowaambia wakawa wamekubali.
Oh.
Nikarudi tena chini ya kitanda. Nikamwambia Mungu, lakini mimi nimesema uongo kwako. Akasema hiyo imeshapita, na Arusha utaenda, utafika kama upo kwako. Nikamwagiza mdogo wangu, nikamwambia mfate baba shambani, kesho tunaenda Arusha. Leo tunalalia Itigi, kesho lazima Arusha tuingie.
Mkitokea maeneo gani?
Mitundu ndiyo kupita Itigi,
Mitundu. Nikupita Itigi.
ndiyo
Nilifikaga Itigi miaka ya nyuma. Kwa
ukifika Itigi unaenda hivi, ndiyo.
huko. Twende.
Mdogo wangu alimfata baba. Baba alikuja amelewa sana, niliumia. Nikasema hivi ni nini hiki? Kweli baba napanda naye kwenye gari hivi, stendi pale anaongea maneno ya ajabu.
Lakini amekubali sema twende.
Ndiyo.
Haya.
Tulivyofika Itigi, kwanza kule kule Mitundu, baada ya kuwa amelewa, kina dada wakampa pipi na jojo ili kufuta ile harufu ya pombe kwenye gari.
Pipi. Oh.
Nilipofika Itigi nikasema Mungu, lakini huku ninakoenda ni hospitali, lazima baba apone. Namshukuru Mungu, tukaianza safari kufika hapa. Tumefika tuna amani ya kutosha moyoni.
Oh.
Tulivyofika tuliwakuta vijana wawili hapo nyuma ya sheli.
Tukawaeleza, tukawaambia tumekuja kwenye semina, wakasema leo semina hamna, ilikuwa siku ya Jumanne, inatakiwa mtafute mahali mlale. Tukasema sisi huku ni mara ya kwanza, sijawahi fika. Akaniambia nenda hapo chini kuna vyumba na baba mwenye nyumba yupo na mama mwenye nyumba. Tuliondoka na baba yangu. Kufika pale, ndiyo Mungu alituongoza, tumepata chumba, tuko hapa chini.
Mko na baba yako.
Ushuhuda wangu wa mwisho,
Oh.
baada ya semina siku ya kwanza ilivyopita, tukalala. Kulivyokucha nikaamka, nikaenda kwa baba, nikaambia baba, umeamkaje? Akasema nimeamka salama, ila tumbo lilifinya sana mida ya saa 8 mpaka saa 12. Nikamwambia lilivyofinya wewe na mimi lilifinya kuanzia saa 3 mpaka saa 4.
Unasikia hiyo? Na wewe kumbe ilikuwa linakusumbua.
Ndiyo. Baada ya muda kidogo nafsi yangu ikasema mwangalie baba yako shingoni. Nikamwambia baba, nikuangalie huko. Akasema haya yananiwasha sana. Maana hata ngozi walikuwa tayari wamembadilishia, wamempa ya kenge.
Wamempa ngozi ya kenge.
Ndiyo, yalikuwa yametoka umu puani, lakini umu yalikaukia kule nyumbani. Lakini hapa puani tulikuja yapo. Sasa hivi ukimwangalia hamna, yamebaki huku kidogo.
We Valerian, haya maneno naongea na baba yuko hapa ama
Yupo
yuko?
kule pale.
Baba njoo. We jaribu kufikiri, angalia baba anatembea na mtoto wa kike. Ni shida kutoka mbali vijijini. Wanamwamini watakwenda kukutana na Mungu. Huyu ndio baba.
Ndiyo, mimi mtoto wa tatu.
Ndugu, huyu ni nani kwako?
Mwanangu.
Ni mwanao.
Ndio.
Oh. Hebu endelea mama, alafu tutaongea na baba. Ndio.
Baada ya kumuona hiyo alama, maana ilikuwa imeziba sana hapa, yani
Simama nyuma hivi, simama na mtoto wake hapo. Ndio.
ukimwangalia yani ni kinyaa kikubwa.
Huku kwenye shingo.
Ndiyo, baada ya kutoka yale madude tukaona kuna alama ya msalaba.
Baada ya kutoka madude yale.
Ndiyo.
Yalitoka hapa au yalitoka huko?
Yametoka hapa baada ya semina ya siku ya kwanza.
Baada ya semina siku ya kwanza yakatoka.
Ndiyo.
Yesu makofi wewe. Unaitwa nani?
Dastan Neman Selemani.
Anachosema binti yako ni kweli?
Naweza nikatoa mnyumbulisho kidogo.
Mnyumbulisho kidogo?
Ndio.
Hebu sema kidogo baba.
Asante baba askofu. Baada ya kuwa hali yangu ya uchumi ilikuwa ni vizuri kwanza,
kama alivyosema binti yako mwanzo.
Nilikuwa na Isuzu TXD. Basi kila ninapoipaki asubuhi ukifungua unakuta kuna mapaka yanaruka, silinda head zimeungua. Basi hali ya aina hiyo ikaendelea. Nikaamua niuze ile gari angalau nijenge nyumba. Nikanunua tofali zenye kuenea nyumba moja kubwa. Baada ya kuiuza nikawa ninaguta. Baada ya kuwa naguta, kaka yake na huyu mdogo anayemfuata ndio alikuwa anamiliki, akawa amepata ajali. Baada ya kupata ajali akawa ameua. Ile kesi nikapambana nayo, lakini kipindi hicho cha nyuma nilikuwa na mashine, mapikipiki, kila kitu.
Kwa hiyo uchumi wako ulikaa vizuri kwa kuendesha familia pia.
Ulikaa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo familia ilikuwa vizuri.
Sawa sawa.
Nikaendelea na hali hiyo. Lakini kipindi hicho cha nyuma, wakati nimeanza biashara ya vibanda na kilimo, unaweza ukaamka asubuhi damu sebleni kwenye kibanda madamu. Na sema hii hali ipo vipi? Na waita wazazi wanakuja wanaangalia, wanasema basi
ni damu ya mnyama ya mwanadamu.
Utafikiri mtu amekata kuku akamwachia analukaluka tu hivi. Basi hali hiyo ikaendelea. Baada ya kupata ajali ile kesi ikasababisha zile tofali nikauza.
Guta nilikuwa nimechukua la mkopo kwenye kampuni ili kurejesha kwa miaka 3.
ili kurejesha hela kidogo kidogo uendelee. Sawa.
Baada ya kushindikana sasa kulipa ile guta, wakaja wakachukua. Gari nimeshauza na napambana na kesi. Basi nimeendelea na hiyo hali, ikabidi sasa nifungue kilimo angalau kurudisha hali. Nikafungua kilimo kwa sababu kipindi hicho mimi ni mkulima wa tumbaku. Kipindi hicho tumbaku ikawa imefungwa mkoa wa Singida. Basi nikafungua kilimo cha alizeti na mazao mengine. Kila nikifanya kazi ndege wanahamia. Zinapoanza tu kuota kuna ndege wadogo wadogo, hamna kitu. Basi hiyo hali ikawa inanisumbua sana kiasi kwamba mahitaji ya watoto na yenyewe ni mengi. Ukilima hupati, kila kitu hupati. Sasa nikajikuta najichanganya, kwa kifupi, nikajikuta najichanganya. Labda nikinywa pombe itanisaidia. Kumbe ile laana ya kulogwa imeshazidi.
Mpe Yesu makofi kabisa. Laana ya wachawi. Sio ulikuwepo wakati tunajifunza? Kwa hiyo ndio ikafika mahali ukawa kituko.
Nikakata tamaa, nikasema pengine labda nikinywa pombe itaniliwaza. Kumbe nikawa nazidi kujichanganya. Kweli hata siku ile walikuja hawa wakasema, mzee, inatakiwa twende. Nikawa na taarifa hiyo, nikasema mimi sina hata 100. Wakasema hela tutatafuta. Kwanza tumeshachanga imefika 135,000. Sawa. Siku hiyo wanakuja, kijana wangu yupo mwingine mdogo. Sema baba, inatakiwa uanze safari mchana. Wakakuta nimeyabuia kweli.
Umeshayapiga?
Nimeshayapiga.
Hakuna kuelewana.
Hakuna kuelewana. Nywele sijanyoa. Sasa naendaendaje? Nafika nyumbani pale napata chakula. Kule shambani nasema chakula nitakuja nile kwa hawa. Kufika pale nyumbani nikapata chakula. Umeme umekata. Nikasema mimi sipandi basi kama sijanyoa nywele.
Lakini lengo lako lilikuwa hutaki kwenda.
Yaani safari kama nimelazimishwa. Kwa kifupi kama nimelazimishwa.
Sawa sawa.
Na nina sigara natumia, nilikuwa natumia. Lakini tangu siku hiyo nilivyosema tu sasa naenda, nikakubali. Nikasema hivi, naombeni pipikali na Jojo. Japo yeye alisema kwamba kwa ajili ya kutoa
Ulipokubali sasa kuja hapa. Lakini Mungu akakuleta mkaja.
Yaani kwanza hamu ya sigara ilianza kuishia baada ya kupanda basi.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Na kweli tulipanda basi tukalala Itigi.
Oh. Sawa.
Maana tuko mpakani mpakani mwa Mbeya Mbeya hivi.
Oh.
Kutoka pale kwenda mpakani kwa Mbeya na Singida sio mbali sana.
Kwenye mko mpakani mpakani.
Mpakani mpakani kule.
Kwa mkaja mkalalia Itigi.
Kama vijiji tukalalia Itigi.
Sawa.
Saa 12 tukaondoka. Tangu nilivyoondoka ule mpaka ule nafikia kunalala Itigi, nilikuwa nakula zile pipi. Kwa hiyo hamu ya sigara iliisha, hamu ya pombe ni tayari nilikuwa nimeshakata tamaa huko huko. Kwa hiyo nilikuja moja kwa moja, hamu ya sigara ikawa hamna, pata shida na pia pipi. Basi tukawa tumekuja asubuhi yake tukaja na hii Stefano, tukaja tukashuka hapa basi la Stefano. Tukawa tumeshuka hapa huduma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kweli tangu siku hiyo hamu ya sigara sina na sijagusa.
Sasa baada ya kuhudumiwa hapa maombi kama anavyosema binti yako, akaona usiku kasema tumbo lilikusumbua, lakini akaona una mabadiliko makubwa.
Mabadiliko baada ya siku ya kwanza. Na ndipo alipogundua kuna kaalama fulani ka msalaba hapa.
Oh.
Niliwekewa alama ya msalaba hapa.
Ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui. Ila sasa kesho yake baada ya maombi, wakati ananichunguza akasema, au huwezi au jioni, ngoja nikupige picha. Akanipiga picha. Kumbe nina alama za msalaba na mgongoni huu mmoja.
Oh.
Basi zile picha akawa amezirusha kama hizo mbili kwa ndugu zake kule. Lakini hali yangu inaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Kwa sababu nilikuwa nikishika hivi utafikiri gome la mti.
Utapiga gome la miti.
Lakini sasa hivi nagusa nyama laini.
Hebu geuka rafiki, geuka tu. Geuka tu aone. Geuka tu. Unaona hii? Unaona? Alafu shingo kama binti yake alivyosema, unaona yamebaki mabaka mabaka, lakini unaona ilivyokuwa. Hivi na ni msalaba kabisa hapa. Ha? Unajua maana yake nini? Huyu tayari ilikuwa amenenewa kwenda kaburini. Maana mtu akishazikwa anawekewa msalaba. Na msalaba unawekwa kwenye mahali kichwa cha mtu. Sanduku likilazwa hivi la maiti, wanaangalia kichwa kiko wapi. Mahali kichwa kiko, msalaba unawekwa hapo. Na ndio maana watu wengi, jana niliomba juu ya mauti, ambao walinenewa mauti, Mungu asema naahirisha mauti. Na naondoa na mimi kuanzia sasa huo msalaba. Huo msalaba wa mauti wa kichawi. Msalaba wa mauti wa kichawi. Nasema msalaba wa mauti ya kichawi. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho, kama unavyoona huyu bwana iko hapa kwenye shingo. Mtu akilala hapo juu, ukishamaliza kufukia ule udongo juu, wanachukuaga msalaba wanaweka kama ishara. Alafu anaandika amezaliwa mwaka gani mpaka mwisho sasa amefariki mwaka gani. Si ndio hiyo? Kwa hiyo hiyo tayari walikuwa wanajua wamemaliza kazi, lakini kwa kuletwa Vuka Jordan, kazi ya maisha inaanza upya. Yesu makofi kama unanielewa. We jaribu kufikiri. Jamani, sisi ni watu wazima, tuna akili timamu. Jaribu kufikiri, binti huyu anasukumwa na Mungu mpaka anamwambia Mungu, sasa nitasemaje uongo? Mungu anamwambia hiyo imetoka. Kwa nini? Sikiliza, alimpa hekima mtumishi wake anaitwa Ibrahimu, yuko na mke wake mzuri mrembo. Akafika mahali kwa wajamaa ambao hawana hofu, wanamwambia hivi, Mungu akampa hekima, anambia mwambie huyu ni dada yako, ni mdogo wako, vinginevyo angeuawa. Anambia baadaye, kwa nini ulidanganya? Anambia, niliona hapa hakuna hofu ya Mungu. Mnanielewa kitu nasema? Mungu anafanyaga njia mahali hakuna nini? Njia. Sasa wewe fikiri, mtoto wa kike huyu anatembea na baba na ni mlevi, amechanganywa, lakini anakumbuka kwa sababu ni damu yake. Anakumbuka wema wa baba yake, anakumbuka jinsi alivyo struggle huyu baba kijijini mpaka akawa na mafanikio. Leo anaona baba anaibika na kaa maporini kule. Nataka niwaambie my friend, Mungu amekufungua.
Asante. Namshukuru Mungu.
Unasikia? Unasikia kitu nasema?
Nashukuru Mungu.
Mungu ameniita juu ya maboma ya watu. Ameniita juu ya huduma na kufungua maboma ya watu. Nataka nikwambie, madam hujafa, sasa sikiliza nikwambie. Nataka nikwambie kitu moja. Biblia inasema Jesus. Unaona kitu nafanya? Umeona kitu nafanya? Unaniona kwa macho yako mawili? Unaniona kwa macho yako mawili? Biblia imeandika kama vile milima ya Israeli ndivyo ambavyo Mungu anavyoizunguka Israeli. Awaye yote ambaye alizuiliwa kwa uchumi wake, Mungu ameiondoa laana. Awaye yote ambaye maisha yake yalikuwa ya kwenda kuzikwa, uungu wa Mungu unawafunika watu hawa. Nataka nikwambie my friend, watakuona wewe ni yule yule, utaanzisha kazi zako, utastawi, na wakijaribu kukuloga wewe ndio unaenda kuwazika. Utakuwa unaenda kuzika kwenye mazishi yao. Sema amina kama unanielewa wewe. Saa imefika, Mungu alilenipa agano, dunia itajua yuko Mungu aliyekufa akafufuka na sasa yu hai. Utatakata, utakuwa kama kijana mdogo. Na uzuri Mungu amekupa ufupi, Hautazeeka haraka my friend.
Asante.
Watakuwa wanasemaga jamani huyu mtu mzima, lakini watakuona kama kijana. Kila kitu utakachokifanya kitafanikiwa. Wakijaribu kukuloga wanaharibikiwa wao. Nenda kwa amani ya Bwana, nendeni kwa amani ya Bwana. Mpe Yesu makofi kabisa. Hapo ndio imetoka. Hutaona akunywe pombe tena, hautaona avute sigara, hautaona ajichanganye mahali, hata akijaribu inakuwa ngumu. Nataka nikwambie hivi, mafanikio yanakwenda kumfuatilia mtu huyo. Haleluya. Haleluya. Cha msingi usilime tumbaku tena. Hata kama inapanda bei mpaka huko, usilime tumbaku. Lima mazao yote. Alizeti zile zile ambazo zilikuwa zinaliwa down na ni roho ya kichawi, laana inakufuata kwa sababu ilikuwa ndio halali my friend. Laana imeshavunjwa, ndio maana unaona hizo ishara. Sasa nendo kafanye shughuli hata ya kuuza kuku unatoka. Hata ukiuza nini inatoka. Watu watakuwa na kuitia mizigo. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Na utaona maelfu ya watu wakitoka ndani na nje ya nchi, na wengine wanakuja na ndege zao, wakitua tu wanapokanyaga eneo hili, miujiza inafanyika juu ya maisha yao. Na watakuja watajiuliza huyo mwanadamu ni wa namna gani? Na wakija wanamuona Sumbe, kumbe sio Sumbe, Yesu Kristo yuko kwenye madhabahu yake. Mpe Yesu makofi ya kutosha wewe. Saa imefika. Mungu aliyeniambia tangu mwaka 98 nikiwa kwenye maombi, wakati nateseka, wakati ambao napitishwa kwenye mambo magumu, nilikuwa naona ndege zinatoka kila mahali zinakimbia Tanzania. Tanzania hasa Arusha utakuwa kama mji wa kitalii, watakuja wageni wa aina mbalimbali na watu wa nyumba za hoteli, vyakula, watapata biashara zao, uchumi wao utastawi kwa sababu Bwana amekumbuka neno lake.